Mkakati mzuri. Idara ya Uhamiaji Tanzania kwa kushirikiana na idara ya uhamiaji nchini Zambia imeanzisha mkakati wa kupambana na changamoto za kugushi nyaraka mbalimbali zinazofanywa na baadhi ya watu hususan katika mipaka ya Tunduma na Nakonde, huku pia ikishughulikia wahamiaji haramu wanaoingia kutoka katika mipaka hiyo kwa njia ya haramu. Huyu hapa Hamisi Suleiman, yeye anatupasha zaidi.
Wakizungumza katika mkutano wa pamoja wa kujadili changamoto mbalimbali zinazokabili idara hizo kwa upande wa Tanzania na upande wa Zambia, kaimu kamishna wa utawala na fedha Abasi Lovia pamoja na kamishna wa uhamiaji Zambia wamesema uingiaji na utokaji wa wananchi umeongezeka, hivyo mambo kadhaa yanahitajika kuimarishwa ikiwemo hati maalum za kuingia kwa wale wafanyabiashara wa mipakani.
Kwa hiyo kuna watu ambao wanatengeneza passport zinafanana na za Tanzania, hizi naziita hati za dharura, emergency travel document, lakini hizo sio hati za Tanzania, ni na kitaalamu tunasema counterfeit. Counterfeit ni document ambayo imetengenezwa kujaribu kufanana na ile ya asili. Sasa hili nalo ni tatizo. Kwa hiyo tumekubaliana sisi kama nchi tuone jinsi gani ya kuweza kuboresha hati hiyo ili tuweze kuwa na hati ambayo itakuwa na alama za usalama, security features ambazo sio rahisi kugushi.
I think when it comes to partnership in trading, Zambia is doing more with Tanzania. As you know, this is the only outlet we have to the sea. The bulk of the cargo that is landing at Dar es Salaam port is headed for Zambia, of course.
Mambo mengine yaliyojadiliwa na maafisa hao ambayo yanatakiwa kupatiwa ufumbuzi ni pamoja na gharama na tozo kwa madereva malori na mizigo wanaoingia kutoka Zambia, ambapo kila safari wanatakiwa kulipa dola 200, huku Watanzania wanaoingia nchini Zambia hutozwa kwacha 250 sawa na dola 170 kwa mwaka mzima. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.